Nini anachokisema bado kabisa kwa kiasi hichi cha fedha?
Dilunga, kwanza hali gani mara baada ya kutokukuona kwa muda mrefu nje ya kiwanja?
Naweza kusema kwanza alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri kwa upande wangu.
Yes, kwa sasa pengine wana Simba, mashabiki wa soka angependa kufahamu Dilunga anapitia kipindi gani, kabla tujazungumzia ile ambalo mashabiki wa Simba wamekutendea.
Napitia kwenye kipindi cha ibada kwa sababu naambiwa kuumwa unajua ni ibada eh? Kwamba nipo kwenye ibada. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba napumua, unajua hivyo, lakini wasihisi labda nipo kwenye hali mbaya sana, hakuna, nipo kwenye ibada. Kwa hiyo kuumwa ni ibada.
Yes, na hali yako kiafya bado ina maswali kwamba tujui lini utarejea ama unakaribia kurudi uwanjani?
Kwa mimi hapa, kwa sababu nipo chini ya uangalizi wa madokta, unajua eh? Na unavyoumia kuna ripoti inakuwa inatoka kwamba labda injury yako itakaa kwa muda fulani, lakini kwa sababu mimi naendelea na programu ya mazoezi chini ya madokta, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba naendelea vizuri. Kwa hiyo kwamba kikubwa tusubiri mpaka ule muda ambao niliambiwa kwamba utakaa nje kwa muda fulani, nione nitakuwa vipi, lakini kwa mwelekeo ni mzuri, yani naona kuna kitu kimebadilika kutokana na toka nilivyoumia, kwa sababu nilikuwa nimefanya upasuaji mpaka sasa hivi ninavyoendelea na program, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kwa hili tukio ambalo limetokea hapa Dilunga sasa, unajisikiaje na ulipateje kwanza taarifa kwamba mashabiki wa Simba, siku unapopata hii taarifa kwamba mashabiki wa Simba tunakuhitaji tufanye jambo fulani, ulihisi nini?
Kwanza nilisisimka kidogo, nilisisimka mwili. Unajua mgonjwa yani unavyokuwa mtu anaumwa afu ukaenda kumwangalia, yeye mwenyewe anaweza akajiona kama amepona, unajua. Kwa hiyo nilivyosikia hii taarifa kwamba ilinifariji kwa upande wangu, nikamwambia hadi familia yangu hadi washikaji zangu, yani kwamba da nilifurahi sana, sio siri, nilifurahi sana sana tena mpaka sasa hivi nimefika hapa nimefurahi.
Dilunga, kipi kikubwa ambacho ulichomisi kwenye kambi yako ya Simba Sports Club?
Nimemisi vitu vingi, nimemisi vitu vingi. Kwanza nimemisi marafiki zangu, yani nimemisi utani, unajua, nimemisi kucheza mpira kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya nikiwa na furaha, unajua ile. Kwa hiyo nimemisi vitu vingi, nimemisi washikaji, nimemisi utani, nimemisi kucheza mpira hivyo.
Yes, unaweza ukatueleza wanasoka hatima ya Dilunga iko wapi mara baada ya kurejea sasa, akishapona Dilunga tutamuona wapi?
Yani kikubwa kwa sababu mimi sasa hivi naweza kusema bado mwanafamilia wa Simba, unajua mpaka nimefika hapa kwamba ni bado mwanafamilia wa Simba. Kwa hiyo nahisi unajua kuna maswali mengi yalijitokeza, labda kipindi kile sijatambulishwa, sijui kwenye Simba Day, mara sijui nini, mara hivi, yani vitu vingi viliongeleka, lakini pia watu walishindwa kuelewa mbona namba 24 hajapewa mtu haitumiki. Kwamba kuna kitu ambacho kipo labda kwenye uongozi wenyewe wameamua kukiweka pending kwa sasa, kwa sababu mimi bado naumwa. Yani tuombeane Mwenyezi Mungu kwamba mimi niweze kukaa sawa, alafu hayo majibu maswali ambayo unaniuliza sasa hivi yatakuwa na majibu sahihi.
Dilunga, msimu uliopita Simba imekosa kombe la ligi kuu lakini pia kombe la FA, lakini msimu huu Simba imefanya usajili. Kwako wewe usajili uliofanywa msimu huu unauonaje, na kuna ni dalili zozote kwa usajili huu Simba kuweza kurudisha makombe yake aliyopoteza msimu uliopita?
Usajili ni mzuri, usajili ni mzuri kwa sababu kila mtu ambaye amesajiliwa kuja kukitumikia Simba, watu wamemwangalia kwa jicho la tatu. Sio kwamba mtu kalala tu kaamka kwamba mtu asajiliwe. Usajili ni mzuri na imani Mwenyezi Mungu atawajalia wataweza kurudisha mataji ambayo walitumia kosa mwaka jana.
Na kwa usajili uliofanyika ndani ya Simba, Dilunga endapo atarejea na kuungana na familia ya wana Simba kwa mara nyingine tena, unamuona kwenye nafasi ya kuchukua jezi tena na kuzicheza dakika 90?
Naweza kusema kwamba mimi napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa sababu nimecheza Simba labda nimetumikia ndani ya miaka minne hivi, naweza kusema kwamba ndani ya miaka minne yote hiyo nilikuwa napata nafasi kwa kila usajili ambao ulikuwa unafanyika. Kwa kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia nikarudi nikawa na afya njema, labda nikarudi tena kwenye klabu ya Simba, ya naweza nikaipambania ile jezi.
Yes.
Hassan, niambie ukipataga bahati ya kuzungumza na wachezaji wenzako ambao wapo kambini kwa sasa, unazungumzaga nini?
Kikubwa kwanza huaga mara nyingi wananiuliziaga afya yangu vipi, mwana wetu tutarudi lini, nawaelezea, na mimi pia huaga tu nawapa hope, jamani, kila laheri, nawatakia mchezo mwema, wape mashabiki furaha, unajua hivyo yani.
Dilunga, umesema hapo wewe mwenyewe mengi yamezungumzwa wakati wa Simba Day hujatambulishwa, la mengi yamezungumzwa, lakini kubwa linazungumzwa kuwa ni Dilunga na Simba mkataba wake umeisha. Je, una mkataba na Simba au ni kweli umemalizika?
Yaani kweli wakati naenda kupata injury mkataba wangu ndio ulikuwa unaenda kumalizika kama miezi miwili, na bahati mbaya mkataba ukawa umeisha. Lakini sina mkataba, naweza kusema sina mkataba, lakini kuna vitu tu kidogo kidogo, kama kwa sababu kama walivyosema Agi, labda walivyosema watu wengine, mimi ni mwanafamilia wa Simba. Kwa kuna vitu vidogo vidogo yananikea, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko hivi.
Na matibabu ya sasa hivi ya Dilunga yanasimamiwa na nani?
Unaweza
Yeye mwenyewe au klabu ya soka Simba?
Matibabu asilimia kubwa yanasimamiwa na watu wa Simba, na pia kuna watu wengine pia wanasimamia ambapo siwezi kuwataja, lakini wenyewe wakiangalia interview watajua pia kwamba kwa sababu mtu anafanya kitu kisha sema hivyo anakuwa anajua pia mimi yes nafanya hiki kitu.
yes, ongea sasa na mashabiki wa Simba ambao wamekumisi kukuona ndani ya dakika 90.
Kwanza pia nahisi mmeanza kuniuliza maswali ya fast fast. Sijatoa shukrani kwenye hiki kitu ambacho uongo au naongopa jamani?
Bwana, shukrani sasa.
Kwanza mimi naomba kwanza nitoe shukrani kwa mashabiki wote wa Simba ambao wamechangia, yani wamefanikiwa kuchangia, na hata ambao hawajafanikiwa kuchangia, wale waliochangia hela, waliochangia mawazo. Unajua hiki ni kitu kikubwa sana. Alafu mimi nahisi pesa sio kila kitu. Pesa sio kila kitu. Huu ni ubinadamu ambao umeuonesha. Yaani kwamba umeonesha kujali, umeonesha kwa wana imani na mimi, umeonesha upendo mkubwa sana kwangu mimi, unajua. Nawashukuru sana alioanzisha kampeni hii, aliotoa wazo hili, waliolipokea mpaka imeweza kufanikisha. Ambao wapo hapa wakina Agi na wengine nawashukuru, ambao wapo hapa pia wakina Mau, wakina nani pia nawashukuru. Yaani wameonesha upendo mkubwa sana kwangu mimi, nashukuru sana.
Na shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes.